Karibuni sana kwa hii YouTube channel yetu ya Mwiti Mashinani Media, na wakaribisha sana sana, na asanteni sana ninyi kama mashabiki kwa sababu ya kutushikilia, kutuunga mkono. Sasa tumeinuka sana, tumeinuka sana. Watch time ndio tumebakisha peke yake. Kwa hivyo tumebakisha watch time peke yake, tunabakisha tu kufikisha 3000 watched hours na tumebakisha kitu kidogo sana. So asanteni sana na washukuru sana. Leo nimekuja tuweze kuzungumza kidogo hapa pale ili tuweze kujua vile kunavyoendelea. Juzi tumeongea hapa mambo ya DP, tukaulizana maswali hapa pale, nani anaweza mrithi naibu rais Rigathi Gachagua, na kufikia sasa ni siku moja tu imepita, mambo imekuwa mingi, watu wamechimbua siri mingi. Kwa sasa hivi tumeona MP mmoja kutoka Meru County anaitwa Sambonde Kirima Nguchine, amekuja akasema ni kama walikoniwa na Rais William Ruto kuahidi wakimbandua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua, mwenye atakuwa anamrithi atakuwa waziri wa usalama wa ndani ama usalama wa kitaifa, Profesa Kithure Kindiki. Lakini anasema wao kama wabunge baada ya wao kumimpeach naibu rais Rigathi Gachagua, mambo ni kama imebadilika. Mtazamaji, sijui kama we mwenyewe umeona kama mambo imebadilika, kwa sababu pia mimi ni kama tu mambo imebadilika. Kwa nini? Tumekuwa tukishuhudia watu wengi wamejitokeza wenye wanataka ile kiti ya naibu rais, na kitambo tulikuwa tumeona ni watu wachache mno walikuwa na kimezea mate. Kwa sasa tumeona gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata pia yeye anapewa nafasi ama anatajwa kwenye kile kinyang'anyiro cha kuwa naibu wa rais. Tumeshuhudia watu wengi sana wamejitokeza. Na kama tuseme mtu kama gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, nimeona wanafunzi wa Central Kenya University leo wamemuidhinisha kama mwenye anafaa sana kupewa uongozi ama kumrithi naibu rais Rigathi Gachagua kama Gachagua atakuwa anaondolewa kwenye mamlaka. Nimeona pia wamama ama wanawake kutoka kaunti ya Kirinyaga wakijitokeza kwa wingi sana na kumuidhinisha gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru kumrithi naibu rais Rigathi Gachagua. Watu wengi wamebaki na maswali wakijiuliza ni nani muongo? Ni Rais William Ruto ama namna gani? Kwa sababu alikuwa amewaahidi wabunge kama watakuwa wanamuondoa naibu rais Rigathi Gachagua, mwenye atakuwa na mrithi ni waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki. Mambo sasa imebadilika. Vile nilikuwa nimewaambia, nikawaambia iko mambo mingi hapa mtashuhudia. Ati mkiambiwa Kindiki ameongoza na asilimia 39 na kuna wenye wako na moja, utapata mwenye ako na asilimia 1 akipata nafasi ya kuwa naibu rais, Kindiki abaki hapo na asilimia 39 yake, kwa sababu mpaka last time 2022 hivyo ndivyo tulivyoshuhudia, kwa sababu Kindiki alikuwa ameongoza kila mahali, kila pati ya Kenya, wabunge wakampigia, wananchi wakampigia, lakini mwisho wa siku tuliona mwenye alipata nafasi ni Rigathi Gachagua. Walitumia mbinu gani? Hiyo mbinu walitumia 2022 bado inaweza tumika 2024. Kumbuka tena kuna mambo ingine pia imechimbuka serikali sana. Inasemekana mtu wa kumrithi naibu rais Rigathi Gachagua anahitajika milioni 500. 500 million. Hii milioni 500 inasemekana ni mtu mwenye atakuwa akimrithi Naibu Rais Rigathi Gachagua. Watu wengi wakaanza kumuondoa Profesa Kithure Kindiki kwenye kile kinyang'anyiro wakisema ni kama ana aka. Yaani kama hana kakitu bwana. Eh? Ni kweli profesa hana kakitu. Eh? Mambo imechemka. Lakini acha tungoje tuone vile kutakuwa, vile kutaenda.
Nkureta tueta tu.